Pastor wetu alikuwa na miezi 2. Haiwezekani. Haiwezekani. Unajua alitembea kwa mwendo mrefu. Anasema sadaka zako zimefika wapi? Zimefika wapi? Juu mbinguni, juu. Halafu zilifika tu au zikabaki kuwa nini?
Na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Na kuwa ukumbusho. Kwa kumbe yale maombi, zile sadaka zilipofika juu zinakuwa ni nini? Ukumbusho. Yaani Mungu anakuwa amekuingiza kwenye kumbukumbu yake kwamba kuna mtu wangu huyu anakukumbuka. Lakini umepita kwenye mkondo wa nini? Wa sala, wa maombi. Wa maombi. Haleluya. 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 Wewe unataka tukumbuke kwa lipi? Tukumbuke kwa lipi? Twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 9:1. Hapo tutasoma kirefu kidogo, nenda tu haraka haraka ili tuende mstari mwingine haraka.
Lakini Sauli akazidi kutisha kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
na Sawa.
Akaenda akamwendea kuhani mkuu.
Ndiyo.
Akataka ampe barua za kuenda Dameski.
Ndiyo.
Zilizoandikwa kwa masinagogi.
Ndiyo.
Ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski.
Ndiyo.
Ghafla ikamwangaza kote kote, nuru kutoka mbinguni.
Ndiyo. Sawa.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi?
Ndiyo. Naam. Mbona waniuzi?
Akasema, u nani wewe?
Akasema, U nani wewe?
Bwana. Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe.
Ndiyo. Sawa.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Naam. Anamwambia simama uingie wapi?
Mjini.
Sawa, ehe.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya kimya, wakisikia sauti wasione mtu.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu.
Naam.
Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski.
Ndiyo.
Akawa siku tatu haoni hali wala hanywi.
Akawa siku ngapi?
Tatu.
Ehe.
Haoni wala hanywi.
Sawa, twende.
Basi palikuwa Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Ndiyo.
Bwana akamwambia katika maono, Anania.
Ndiyo.
Akasema, mimi hapa.
Ndiyo.
Mimi hapa Bwana.
Naam.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia aitwayo Nyofu.
Ehe. Sawa.
Ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba.
Ndiyo. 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 Biblia mwanzo imetuambia Sauli alipigwa upofu, si ndio?
Amen.
Alipigwa upofu akaona. Alipoona wakamuinua. Walipomuinua wanampeleka Dameski, akawa kipofu tena. Si ndivyo jamani?
Amen.
Akapiga upofu akaona. Baadaye anasema kwamba akaenda Dameski, mstari wa ngapi hapa? Anasema kwamba akaanguka chini akasikia sauti ikimwambia mbona waniuzi? Mstari wa 8 wa 7 anasema na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Kwa hiyo macho yalifumbwa halafu yakafanya nini? Yakafumbuka, hakuona kitu. Wakamchukua na mpeleka pale, akawa haoni siku tatu. Lakini kumbe maandiko yanatuambia kipindi akiwa haoni alikuwa anaendelea kufanya nini? Kuomba. Anasema Mungu anamtuma Anania, anamwambia utamkuta mtu bado angali anaomba. Ndio maana maandiko anasema alikuwa hali wala hanywi. Alikuwa anaombaje? Ujue Sauli kiuhalisia alikuwa ni mtu wa sheria. Sio kwa Mungu alikuwa hamjui, hamfahamu, ama alikuwa haelewi elewi. Yaani yeye alikuwa amekosa wokovu kwa sababu nilikuwa simjui Mungu, ndio alikuwa hamjui. Amen. Lakini sheria ya kidini ile alikuwa anafanya nini? Anaijua. Anaijua.
Na Mungu aliamua kumfanyisha tukio ambalo yeye mwenyewe alikuwa kwa matakwa yake. Ndio maana amekaa mahali hali wala hanywi. Alafu Biblia inasema yuko anaomba. Sasa huyu Anania anayetumwa, unadhani alitumwa tu ni mtu tu, mpaka anatokewa kwenye maono. Maana huyu jamaa alikuwa ni mtu wa maombi. Alikuwa ni mtu wa kuzungumza na Mungu. Mungu hamtokei mtu tu, mtu tu. Mungu anamtokea mtu, anazungumza naye. Anajua huyu hata nikimwendea atanielewa. Lakini wewe ukimkataa Mungu hata kwa njia ya maono haji, ukimkataa Mungu kwa njia ya ndoto haji. Nimesikika vizuri hapo? Yaani hata kama ulikuwa unaota ndoto nzuri kabisa za kimungu, ukizikataa tu haziji. Ukikataa maono hayaji. Ukikataa akili ya Mungu haiji. Yaani Mungu ndio yuko hivyo. Ukikataa akili yake haiji. Ukikataa maono yake hayaji. Ukisema mimi siamini sauti ya Mungu haiji. Na hasa sisi ambao tupata neema ya kumjua kwanza Mungu. Utakapoanza kumkataa Mungu katika mazingira kadhaa na yeye haji. Kuna mtu amenielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, endelea.
12.
12.
Naye amemwona mtu jina lake Anania, akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa kumbe Sauli na yeye alipokuwa amefunga siku 3 naye akaona nini? Jamani, nasikia vizuri hapo? Yaani hakuna njia nyingine ya kufanya mawasiliano na Mungu ni maombi. Maombi. Sauli mwenyewe yupo huko kwenye kifungo cha kutokuona, akaona maono. Biblia inasema anamwambia Anania kwamba na yeye ameshaona maono ya kwamba wewe unaenda kumwekea mikono atapata kuona. Jamani, si tutafute huo uso wa Mungu huo. Mbona tuko nasikia shuhuda kama hizo? Mtu alikuwa anaumwa, amelala usiku, akasikia mtu anamwekea mkono, anainuka mzima, anatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey! Wewe, kuna shuhuda, ibada zinafanyika, ibada unasikia ibada zinafanyika. Ibada inafanyika. Mtu anasikia kuguswa na moyo wa Mungu, hajaguswa na mkono, anasikia tu. Nahisi kama mchungaji alipokuwa anaendelea mbele au mhubiri, niliona kama amekuja kunigusa. Kumbe kuna aliyekugusa, ni Roho wa Mungu mwenyewe amekuja kukugusa. Umeinuka, unaendelea mbele. Unafanya ibada kiasi ambacho unapita kwenye ugumu fulani. Haleluya. Unapita kwenye ugumu fulani, unasikia kuna mguso unakuja, unainuka, unafikiri kuna mtu amekuja kukutia nguvu, kumbe ni Mungu mwenyewe ameshuka kukutia nguvu. Nini? Ulikuwa ni mtu wa kujimimina kwenye uso wa Mungu. Yaani unayasolve mambo kwa sura ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea hapo kidogo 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 kidogo. Ndio.
Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kuwa watu wengi mabaya mengi aliyoyatenda watakatifu wako Yerusalemu.
Anania akajibu, Bwana, Aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitio jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anania anajaribu kukataa, na Bwana haiwezekani, lakini Mungu amemwambia kwamba ila huyo mtu huko ameshafanya nini? Ameshakuona wewe unaenda. Ila inawezekana Sauli alipopigwa ule upofu angekomaa tu pale, angesema ngoja niende kwa mganga wa kienyeji. Singeenda kwa mganga wa kienyeji, lakini akawa hali wala hanywi, afu huko anaomba. Anaomba nini? Maombi kuna wakati anakusaidia hata kama huoni njia mahali pa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Maombi kuna mahali hata kama huoni njia mahali pa kufanya nini? Pa kutokea. Yanakusaidia. Hebu mtumishi wa Mungu twende hapo. Mawasiliano yetu ni maombi. Twende Timotheo, twende Filemoni 1 mstari wa 4. Hama hapo, twende Filemoni 1 mstari wa 4 nimalize hapo. Mistari kama mitatu minne hivi. Ndio. Filemoni 1 tu, iko moja tu. Alafu nisomee mstari wa 4, alafu mwingine atanifungulia Tesalonike 1:2.
Filemoni 1 mstari wa 4. Soma niki kama umeona.
Namshukuru Mungu wangu siku zote.
Naam.
Nikikumbuka katika maombi yangu.
Rudia tena.
Namshukuru Mungu wangu siku zote.
Ndio.
Nikikukumbuka katika maombi yangu.
Anasema namshukuru Mungu siku zote nikikukumbuka katika nini?
Katika maombi.
Huyu ni Paulo anamwambia Filemoni ya kwamba namshukuru Mungu siku zote, lakini kila nikikukumbuka na kukumbuka katika maombi. Anasema namshukuru Mungu siku zote nikikukumbuka katika nini? Katika maombi. Kumbe mawasiliano hata yetu sisi watu wa Mungu ni maombi. Kanisa, nimesikika hapo? Yaani mawasiliano yangu mimi na Pastor Musa, connection ni maombi. Paulo mtume anamwambia Timotheo kwamba nikikukumbuka katika maombi. Unajua leo wanadamu wa Kristo wengi kukumbukana kwenye maombi hilo tumelisahau sana. Haleluya. Sisi ni mwendo wa kukumbukana TikTok, kukumbukana Facebook, kukumbukana wapi? WhatsApp. Huko ndo tunakutana. Yaani mpaka tunajishangilia. Yaani mimi tunakutana kwenye mitandao tunakuta tunajisikia. Tuishi tujaonana siku nyingi. Ah, wewe mtumishi tunaonana kwenye mitandao bwana. Sikweli jamani? Na unakuta hata tukionana kwenye mitandao sio kwamba ndio inakusukuma ngoja napoingia kwenye maombi nimwambie Bwana nimemkumbuka mtumishi wa Mungu Emmanuel Simoni kule Meato. Jehova mtie nguvu, mwangalie familia yake, mwangalie yeye na ndoa yake, kumbuke mama mchungaji, mkumbuke mke wake pale alipo. Bwana alikumbuke lile kanisa. Baba, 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 kama vile Mtume Paulo alivyomkumbuka Filemoni, anasema na kukumbuka siku zote katika maombi yangu, nami namkumbuka. Au wapi? Sisi ni wazee wa kukutana, wa kukumbukana wapi? Hongera sana. Na kuona bwana, siku hizi tuwasiliani, tunaona kwenye mtandao. Mwekiwasha hapo. Yaani moyo wa Mungu umepotea. Siku mtanielewa hapa. Labda turudi tuzame kwa Bwana. Hey! Mawasiliano yetu ni nini? Maombi. Mawasiliano yetu, connection yetu. Kumbuke Musa kwenye ulimwengu wa roho, mkumbuke. Kumbuke Kefa kwenye ulimwengu wa maombi. Saa 8 ya usiku mimi naamka kuomba, Kefa anaamka kuomba, wewe unaamka kuomba, wote tuko tunajimina kwa Bwana. Unasema Baba, muangalie mtumishi wako Kefa pale, angalia na mke wake, angalia na familia yake, asimwache Mungu. Oh Bwana mshike, inawezekana anapita kwenye jaribu fulani, mkumbuke Bwana, lia kwa ajili yake, omba, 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 omba. Bwana asifiwe sana. Utakuta siku pia anaweza akakupigia simu sio matatizo tena, anakupigia simu hata ya ushindi. Anakuambia mtumishi, jana nimepitia changamoto, lakini nimeshangaa asubuhi naamka nimekutana na ushindi fulani. Unasema glory to God. Glory to God. Glory to God. Oh hallelujah. Wala huanzi kutafuta utukufu pale. Oh sikia, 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 nilikuombea sana wewe. Sharibu hapo. Mwambie mtumishi wa Mungu. Sisi. We. Tasikia, wewe sikia, usimalize ushuhuda nikusimulie. Mimi usiku nilikuwa nakuombea, yani ilisukuma nikuombee mpaka nikakuombea. Kwa hiyo kwa kweli inabidi ubadilishe lugha hapo, acha kumshukuru Mungu sasa basi nakushukuru mtumishi kwa kweli, nakushukuru, nakushukuru, nakuja kukiwashia madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bila mimi wewe hapo usingetoka usiku. Haleluya! Kuna watu wamechoka eti haleluya! Haleluya! Wangapi wanataka tukumbukane kwenye ulimwengu wa maombi? Wangapi wanataka tukumbukane kwenye ulimwengu wa maombi? Wangapi wanataka tukumbukane kwenye ulimwengu wa TikTok? FB. Kefa, tusipoonana FB tukutane, kuna wasiliana na mzee wa siku, kwa sababu wewe unapiga magoti kule Mwanza unazungumza na Mungu, na yule anapiga magoti anazungumza. Tunajikuta ukipiga magoti unaongea na mzee wa siku, unageuza unakuta Kefa yule pale, Jehova Jehova, unapiga mtumishi Pendo yule pale, Bwana Bwana Bwana.
Pastor wetu Isaac huyu hapa. Bwana, Bwana, Pastor Musa kumbe huyu hapa naye analia kwa Bwana. Oh, unageuka unamkuta Pastor Emmanuel naye yuko hapa. Oh, baba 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 baba. Unageuka unamkuta Madam Rebecca yuko hapa. Naye yuko analia kwa Mungu. Unasema oh, kaka. Unaendelea kuomba, unakumbuka, unaangalia nyuma, unamwona Sebastiani yuko na mke yake, wamepiga magoti kwenye kitanda, wanamwambia Mungu tuongoze, Mungu tuongoze. Na wao wanageuka nyuma, wanawakuta watu wa Nkome na wao wamepiga magoti. Unajikuta familia tumekutana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutatukanana kwenye mitandao hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutatukanana kwenye mitandao hapo, hamna. Hapo mkija kupigiana simu mnapeana shuhuda tu, mnaongea lugha moja. Haleluya. Hatuwezi kujenga lugha moja rafiki yangu kwenye mitandao, hatuwezi. Lugha moja inajengwa kwenye ulimwengu wa maombi. Si nasikika hapo? Hatuwezi jenga lugha moja kwenye, hatujengi. Hata kama utakuwa umenichoka kunisikiliza, ila hatujengi. Haleluya. Hatujengi. Watu wa Mungu, tumiminike kwa Mungu. Nawaambia ni sauti yetu itakuwa ni hii. Lugha yetu itakuwa ni hii. Kwa sababu tutakuwa tunawasiliana na bosi huyu ambaye ni Mungu. Yaani wewe uliyezungumza naye jioni ndio ninayezungumza naye mimi asubuhi. Utakayezungumza naye mchana, nitazungumza naye mimi adhuhuri. Utakayezungumza naye saa 11, mimi naongea huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua watoto wa baba mmoja huwa wanafanana. Yaani wewe uliyekuja kwa pasa zake asubuhi, mwingine kaja jioni, mwingine wote sisi tutakuwa ni watu fulani wa aina fulani moja. Kwa nini wote tumekutana na baba huyu? Ila tukikutana na baba Facebook, baba Instagram, baba TikTok, baba YouTube, baba Twitter, baba X, ndio Twitter huyo, baba X. Hey, hello. Hebu nisome hilo andiko jingine. Wathesalonike wa kwanza 1:2. Haleluya, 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 haleluya. Natamani tuzame watumishi wa Bwana. Haleluya. Natamani kongamano tutie nguvu tena, tukazame kwa Bwana, tukajimimine kwa Bwana. Tukikutana tena tuwe ni fire. Tuwe ni fire kweli kweli. Wewe lazima Bwana ainue watu hapa, ainue watu zaidi, ainue kila kinachohitajika kutulisha kanisani. Bwana asifiwe sana. Kanisa linakuwa na jicho. Nawahi kuhubiri mahali panasema kanisa lazima liwe na jicho la Mungu. Jicho. Jicho linalojua kuchunguza. Hata mtu akijificha kwenye dhambi, jicho linaona. Jicho. Na yeye umetenda dhambi. Sijifiche, umetenda dhambi. So unaishi kwenye maisha unatengenezwa kwenye wokovu wa background. Unatengenezwa kwenye wokovu wa nini? Wa background. Yaani unang'alishwa wokovu, mtu anatembea kiwokovu, anaongea kiwokovu. Haleluya. Anahubiri kiwokovu. Bwana asifiwe sana. Akivaa kiwokovu. Ila mambo anayoyafanya ni ajabu ukiyasikia. Tunataka jicho linayemwona mtu hata kama amevaa suti, hata kama amevaa hivi, jicho linaona kwa hapana, hapana, no, no, no. Soma mtumishi wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Tesalonike 1 mstari wa 2.
Ndio.
Twamshukuru Mungu siku zote.
Twamshukuru Mungu siku zote
kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yote.
Haya, twende, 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 nataka nifike hapo. Twamshukuru.
Twamshukuru Mungu siku zote.
Kwanza twamshukuru Mungu siku zote. Wanamshukuru kwa njia gani? Maana ni maombi hayo. Maombi hayo. Halafu anasemaje?
Kwa ajili yenu nyote.
Kwa ajili yenu Kwa ajili yenu Tu
nyote. nyote. tukiwataja katika maombi yetu.
Tukiwataja katika maombi yetu. Wewe unanitaja mimi? Wewe unanitaja mimi? Mimi nakutaja wewe? Au tunakumbukana status?
Na kwenye simu muwe mnakumbukana, mnapigana na simu. Tukikutana wewe usisahau kuonana kwenye mtandao. Wewe amna. Paulo anawaambia Thesalonike, twamshukuru Mungu siku zote tukiwataja kwenye maombi yetu. Maana hawa jamaa maombi yao ilikuwa ni maisha kanisa. Naeleweka vizuri. Unajua somo la maombi mnafundishwa, tunafundishwa, lakini naomba Roho wa Mungu atufanulie kwa namna nyingine leo. Taja. Yaani hawa jamaa ndio ujue maisha yao yalikuwa ni kitu gani. Yaani ukitaka kumkumbuka Pastor Isaac, so anamkumbuka ndiye Mungu naomba turehemu sisi. Sisi tukitaka tumkumbuke mtu ni unamkumbuka kwenye namba ya simu. Sijampigia siku nyingi. Pastor, Bwana asifiwe. Lo, muda mrefu bwana hatujaonana. Nawaambieni ukweli. Haleluya. Zile simu dalili zake za kwanza ni hata kwenye ulimwengu wa roho huwa hatukutani wala kukumbukana. Ndio maana simu zinakuwa na mshangao mkubwa. Mtumishi, lo, kwa kweli yani tumepoteana. Siku nyingi. Mama Pendo. Kwani lakini hebu imagine kama simu unampigia saa 10 jioni, si ndivyo? Saa 10 alafu ulipoingia kwenye maombi ya saa 1 mpaka saa 3 asubuhi ulikuwa unamtaja kwenye maombi huko tu. Bwana Yesu, mwangalie Pendo Marko, mama mchungaji wetu pale Kahama, mguse, tembelee Bwana kwenye maeneo yaliyopungua, muongeze ukamjaze tena. Baba ukamsaidie, ukamuongezea upendo aliokuwa nao. Hey, Mungu nakushukuru. Au unaweza kuwa unashukuru tu kwa ajili yake. Baba, hivi utakavyoinua simu atakuwa ni mgeni, atakuwa analipua moyo. Lakini sisi hatulipoanagi moyo kwamba jamani, yani halo, yani mtumishi wa Mungu, unajua juzi nilikumbuka sana kukupigia yani, halafu nikasahau. Halo. Jamani, si kweli watumishi wa Mungu? Si kweli? Lakini kama ile asubuhi mtumishi wa Mungu Musa uliingia kwenye maombi saa 8 ya usiku. Haleluya. Wakati unaumimina moyo wako kwa Bwana, ukamimina na moyo wangu, ukamimina moyo wa familia yangu, ukamimina na moyo kanisa la Songea, ukakumbuka na watakatifu wa Bwana Tanzania. Ukasema basi kabla sijawataja hao, Biblia pia imenitaka niwataje wa ndugu zangu wa imani moja. Nimewakumbuka, nimewataja, nimewaombea na familia yake. Alafu asubuhi simu inaingia, unakuta sio ngeni. Oh, mtumishi wa Mungu barikiwe sana. Nenda kwanza, mnaanza kuzungumza mambo ya imani zaidi. Amina Pastor Nick. Eh? Eh. Anashtuka pastor tena. Amesema haya bwana. Haya bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunafanya ibada lazima tuwe tunazaa wachungaji pia, utake usitake. Tumeshakwambia msingi wa imani yetu pia inaamini kuzaa watumishi wa Mungu watakaomtumikia Mungu. Haleluya. Watakaomtumikia Mungu. Na mmoja wapo ni wewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema nikiwakumbuka katika nini? Nikiwakumbuka, nasema siku zote na kuwataja katika maombi yetu. Manake walikuwa wanawataja katika maombi, wanawataja. So wanatajana TikTok? Hapana. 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 Tunataja. Jamani, wangapi tunaamini tutabadilika kwenye kipengele hiki? Wangapi tunaenda kupiga hatua tunasema kuanzia sasa tunataka watakatifu wa Bwana. Tunaenda kujimimina kwenye maombi na tutakuwa tunatajana kwenye ulimwengu wa roho. Hebu punga mikono kama unasema tutakumbukana, tutatajana. Haleluya. Tutajana. Amka saa 9 ya usiku, sema nitakuwa na nusu saa ya kuwataja watumishi wa Bwana. Nitakuwa na lisali moja la kuwataja watumishi wa Bwana. Ndugu zangu, nataka niwaambie tutapendana sana. Hatupendani sana kwa sababu gani? Tumekatana toka ndani, hata kwenye maombi hatukumbukani. Ndio maana tunakuta tukifika tunachukiana chukiana. Lakini huwezi kumchukia unayemuombea sana. Huwezi. Na tusipojenga uhusiano wa kuombeana sana, Chuki zitaibuka sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kanisa. Funika macho. Bwana Yesu, ninakubariki na kukuinua, jemedari wa vita. Sante kwa ajili ya uweza na mamlaka yako. Baba, ninakubariki Mungu wa kweli katika uweza na nguvu zako. Asante kwa ajili ya pendo lako jingi, kwa ajili ya ujumbe huu na ibada kwa ujumla. Asante kwa ajili ya mwalimu wa kwanza, asante kwa ajili ya mwalimu wa pili, asante kwa ajili ya walimu wote waliofundisha. Baba, naamini kwamba ulikusudia kutujenga, kutuimarisha katika safari ya imani. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Ninaamini Roho wako Mtakatifu atafanya kazi zaidi katika nafsi zetu na kuturekebisha na kutuonya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi Bwana ukatusaidie tukazidi kujenga mawasiliano yetu na wewe Bwana. Tuache kujenga mawasiliano yetu kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye Twitter, bali tujenge mahusiano yetu na wewe, tukazungumze na wewe, tukazidi kuwa karibu na wewe kuliko kuwa karibu na simu. Simu zimetuharibu sana Bwana, hata kama zilikuja kwa gia ya kwamba tunataka tuhubiri kwenye mitandao, lakini kumbe lengo la shetani lilikuwa ni kutupotezea ile network na uhusiano kabisa kwako. Baba, tusaidie. Ingawaje twaweza kuhubiri kwa njia hizo, lakini bado tunatamani uhusiano wetu ubaki kuwa na wewe Jehova. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema na nguvu zako Bwana zikapate kutufunika na kututangulia katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, nimeona niishie hapo. Yaani nilikuwa naendelea, ila naomba niishie hapo. Naomba Bwana atusaidie sana. Atusaidie sana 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 sana, kama nilivyosema jana pia kwamba naomba nenda kaweke mbali TikTok, Facebook. Sio kwamba usihubiri, kama unaingia.